Kwa Yanga kwa kufanya usajili wa ndugu yetu Okra.
Ah, mimi tena ongea.
Ongera zao. Ongera zao Yanga.
Ah, sawa.
Lakini pia leo inaweza kawa ndo kwa mara ya kwanza tunamuona akicheza kwa namna jinsi ambavyo magazeti yameandika hapa.
Yeah. Ndio.
Kuna kitu anaenda kuongeza pale Yanga au anaenda kuongeza idadi ya wachezaji wenye miili mikubwa, yenye umri mkubwa
Au wenye bleach.
Bana, sasa hapo nimekuelewa mzee mwenzangu. Yaani wewe tuko pamoja. Usije niacha bana wewe.
Haya bwana, sawa sawa.
Tuko pamoja. Asante sana binafsi. Ya. Ndio.
Okra ni mchezaji. Ni mchezaji kwa sababu mara ya mwisho kuondoka hapa Tanzania sio kwamba aliondoka katika hali ya kawaida, ndio maana Yanga wameenda wamemtafuta tena. Katika sikumbuki alicheza michezo mingapi, lakini nakumbuka aliondoka amefunga magoli mawili, magoli manne na kutoa assist. Kama sio assist moja basi ni mbili. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tayari kuna kitu alishaanza kukifanya kwenye ligi yetu ya Tanzania.
Ndio.
Sema kwa bahati mbaya mambo ambayo tu hayakuwekwa wazi, hatukuweza kufahamu nini kilimuondoa, ingawa yeye anasema kulikuwa kuna sintofahamu baina yake na uongozi. Lakini mara ya kwanza ilionekana kama yupo majeruhi, baadaye akarudi Ghana. Sasa kitu ambacho kimetokea leo ni kwamba tunamuona yupo Yanga na Yanga wana ndoto naye. Kwa sababu unajua kwenye usajili wa dirisha dogo ni kwamba unatakiwa umsajili mchezaji ambaye utaweza kumtumia pia kwenye michuano ya kimataifa. Mfano Yanga walikuwa wanahusishwa sana na kijana kutoka pale nandi ASEC Mimosas, yule kijana Sankara Moko. Sasa ukiangalia Sankara tayari ameshacheza kwenye hii michuano ya AFCON, ya CAF Champions League.
Yes, champion. Yes.
Mfano Yanga, watu wengi wanasema kwa nini wasingeenda kumsajili yule? Yanga wangemsajili yule kipindi kama hiki cha dirisha dogo, ina maana kama angetua sasa hivi, ingawa ni bora na ndio yupo kwenye kinyang'anyiro cha ufungaji bora kwa sasa kwenye CAF Champion, wasingeweza kumtumia kwa sababu ni mchezaji ambaye jina limeshasoma kwenye klabu nyingine. Kwa hiyo Yanga kwa sasa walikuwa wanahitaji mchezaji ambaye ni bora, hata kama wakimchukua sehemu nyingine atakuwa na uwezo wa kuja kushiriki michuano ya kimataifa. Yanga bado kumbuka, kwenye ana michezo miwili ya kumalizia ili aweze kufuzu. Ana mchezo na CR Belouizdad, lakini pia ana mchezo na Al Ahly. Kwa hiyo Yanga anahitaji kikosi kipana, kikosi kipya ambacho kitakuwa na uwezo wa wachezaji kuingia moja kwa moja. Na Yanga mpaka saizi bado anafanya usajili. Jana kulikuwa kuna tetesi za kumsajili winga mmoja kutoka Kongo. Na yeye pia moja kwa moja akija kwa mfano anaweza kuingia moja kwa moja. Na kuna wachezaji kwa mfano kama kina Morocco, huenda tusiwaone tena. Kwa sababu Yanga saizi anayekuja mwingine anatoka. Jua hivyo wale idadi ya wachezaji 12 wanaotakiwa wasajiliwe, Yanga tayari walikuwa nao. Kwa hiyo Okra na ndiye kuja, kuna mwingine atatoka pale.
Okay. Okay.
Mimi kwenye hilo la Okra kidogo tu kwamba naendelea kuwakumbusha Yanga. Jamani, samaki tunamkunja ngali mbichi.
Ndio.
Samaki akikauka ukianza kumkunja huyo utamvunja.